Karibu Tuzo Online.
Wachezaji wote sasa, wachezaji hao nao wako hapa. Saidi Ntibazonkiza, kumbuka Saidi Ntibazonkiza tayari sajiliwa kutoka kwenye kikosi cha Da Young Africans. Walisajiliwa kutoka kwenye kikosi cha Ita, lakini pia yuko hapa Hussein Kazi, Luis Jose Miquissone yuko hapa, ameingia ndani ya kurejea kwake tena hapa kwenye kikosi, yuko hapa Saidi Ntibazonkiza, yuko hapa Shomari Kapombe. Wachezaji wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi yao na kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utakuwa mgumu kwa timu zote mbili. Kumbuka tu Simba aliingia fainali hii kwa kumtoa Azam FC. Bwana, kuna kikao cha muda mrefu ambacho kimekaliwa hapa kati ya mwalimu Robertinho na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, akiwa anaendelea kumpa maelezo na Chama akionekana kuwa yuko serious kweli kweli, namna ambavyo anamsikiliza mwalimu. Ni kikao ambacho kimekalika kwa muda mrefu kweli kweli, Chama akiwa amewekwa kati na mwalimu Robertinho, wanaendelea kuzungumza kikao cha muda mrefu kweli kweli Robert Chota Chama. Lakini kule kuna mazoezi maalum kwa Andre Willy Essomba Onana akiwa anaendelea kufanya mazoezi bwana. Kwa mara ya kwanza inafanyika kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga katika historia, lakini kwa mara ya mwisho dabi kati ya Simba na Yanga, mnyama Simba alipata ushindi wa goli 2-0. Goli la kwanza likifungwa na mtaalamu Kibu Dennis ambaye alipiga shuti la mbali kweli kweli. Anaenda kushuhudia tena kesho nini ambacho kitafanyika, na wakati huo Simba wakiwa wametoka kumtoa Singida Big Stars kwenye mikwaju ya penati, na Moses Phiri baada ya kukaa nje muda mrefu na tunasikia Moses Phiri akiwa anaongea ongea Kiswahili hapa, umesikia hapa, anakataa hiyo, hapana hiyo, ingia ndani bwana, hiyo hamna hiyo. Kwa hiyo Moses Phiri naye ameshaanza kukinyaka bwana Kiswahili, unaweza kupata Kiswahili chake hapa. Lakini nilikuwa nakupa historia ya dabi mara ya mwisho mnyama Simba alimtwangua Young Africans goli 2-0, lakini kwenye mechi ya mwisho wana Simba walipata ushindi mbele siku ya Simba Day mbele ya kikosi cha Power Dynamos, wakipata ushindi wa goli 2-0. Bwana, hapa ni shangwe kweli kweli, kila mchezaji yuko na shangwe, yuko na furaha kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Benchi la ufundi wanaitana katikati wajadili sasa uanze kufanya nini. Mwalimu Robertinho yuko makini sana kuwatazama hawa, yuko makini sana kuwatazama hawa kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho dhidi ya Young Africans. Young Africans naye alikuwa hapa hapa akifanya mazoezi yake ya mwisho kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Wachezaji wako hapa wote, benchi la ufundi, filimbi imeshapigwa kwa ajili ya wachezaji kwenda ndani. Sasa tuone nini ambacho kinaendelea kufanyika. Sasa kulikuwa na kundi la pili la wachezaji ambao lilikuwa kule, likiwepo na baadhi ya wachezaji Ali Salim alikuwepo pia, alikuwepo Jean Baleke, alikuwepo Aubin Kramo, Said Kanoti Putin alikuwepo pia, Hussein Abel, Mohamed Feruz, wote walikuwepo. Simba leo wameta ya pale Morocco. Golikipa pia amewahi kupiga kwenye kikosi cha RS Berkane na ni wapo kwenye duara hapa wakiwa wanaendelea kufanya mazungumzo kidogo. Nikwambie tunaenda kushuhudia mchezo wa fainali hapo kesho kwa mara ya kwanza bwana. Haya yalikuwa ni mazoezi ya Simba kuelekea kwenye mechi hiyo ya kesho, na sisi tutakusogezea matokeo yote. Kule Kibu Dennis anaonekana katikati ya dimba akiwa anaendelea kupasha mkandaji huyu, akiwa yuko hapo anaonekana Kibu Dennis Prosper, lakini kwa chini anaonekana Andre Onana akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake pale. Kuna kocha anapita pale naam.
Benchi la ufundi likiwa hapa likiwa linaendelea kuandaa program kwa ajili ya mazoezi sasa yale ya kukamilisha mazoezi yao kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Lakini golikipa mpya Hussein Abel akiwa na mchezaji mwenzake wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi ya kujiweka sawa kabisa. Hussein Abel huku akiwa na David Kameta Duchu wanaendelea kupasha pasha, lakini Kennedy Juma mlinzi wakati huyu akiwa naye anaonekana, lakini Kramo huyu ambaye anapiga piga mpira anaenda kusalimiana na kocha au Bene Kramo na yupo naye na mpira akiwa anaendelea kuonesha manjonjo yake hapa uwanjani kwa ajili ya kuweka sawa kabisa kabisa. Mwalimu akiwa anamuita Hussein Kazi huyu naye pia ambaye ni usajili mpya. Robertino amemuita Hussein Kazi, hatujui anaenda kuongea naye nini, na Hussein Kazi ameitika wito wa mwalimu wakiwa wanazungumza mawili matatu kuelekea kwenye mchezo huo kesho. Hussein Kazi huyu ni mlinzi wa kati, lakini kule wakiwa wanaendelea kupasha pasha misuli ameongezeka Saidi Ntibazonkiza, wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi yao wawili, wameweka mtu kati Shomari Kapombe yuko pale, wanaendelea kupasha pasha. Moses Phiri naye Shabalala yuko pale, Mohamed Hussein show me the way, Shomari Kapombe naye yuko pale, Mwamba wa Lusaka huyu ambaye sasa kifungo chake kimeshaisha. Ikumbukwe tu yeye pamoja na Jesus Moloko walipewa adhabu ya kufungiwa mechi tatu. Yeye alifungiwa kwa rafu ambayo alicheza kwenye mchezo wa Polisi Tanzania na Jesus Moloko alikuwa na kadi nyekundu. Sasa adhabu zao wote wakiwa wameshazimaliza tayari, sasa wanaanza kufanya maandalizi yao kwa ajili ya mchezo dhidi ya Young Africans. Hussein Kazi ameshamaliza mazungumzo yake na mwalimu. Sasa wanaendelea kufanya mazoezi wao kwa wao wakiwa wanajiweka sawa mwili kwa ajili ya mazoezi ya kesho, huku wengine wakiwa wanaendelea na mazoezi madogo madogo kwenye duara. Anaonekana Mzamiru Yassin yuko pale, John Raphael Bocco yuko pale, lakini Kibu Dennis pia yuko pale, wanaendelea kupasha na Chefondo Malone mlinzi wakati yuko hapa akiwa anacheza mpira na Aubin Kramo. Aubin Kramo ambaye alisajiliwa kutoka kwenye kikosi cha Ivory Coast, na huyu ndiye ambaye alipata nafasi ya kucheza wapo kwenye kikosi cha Young Africans sasa hivi nikimzungumzia yao na Pacome Zouzoua. Waendelea kupasha kule David Kameta akiwa na Hussein Abel. David Kameta ambaye amesajiliwa hivi karibuni kutokea kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar, lakini Hussein Abel akisajiliwa kutokea KMC. Wachezaji Jean Baleke naye pia yuko pale akiwa anaendelea kupasha. Fabrice Luamba Ngoma pia naye yuko hapa akiwa anaendelea kupasha. Wachezaji wanapewa bibsi kwa ajili ya sasa kuvaa kutengeneza timu mbili waweze kuingia uwanjani kupasha misuli. Ambacho kimewasili uwanja huu wa TFF Center kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo kesho, mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya kikosi cha Young Africans. Wachezaji tayari wameshaanza kukaa kwenye makundi makundi. Moses Phiri akiwa yuko kwenye kundi pale, yuko Moses Phiri, Mohamed Hussein Shabalala yuko pale, lakini anaonekana Shabani Idi Chilunda, Shomari Kapombe pia wako pale tayari wakiwa wameshaanza kupasha pasha miili yao kwa ajili ya kuweka sawa. Anaonekana kwa nyuma Luis Jose Miquissone naye anaenda kuongezeka kwenye duara hilo tayari kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Usajili mpya huu Luis Jose Miquissone kutoka kwenye klabu ya Al Ahly ambako alisajiliwa pale na kupelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Aba, klabu ya kule Saudi Arabia, lakini baadaye mkataba wake umeisha. Naye pita hapo ni John Raphael Bocco, super captain, captain fantastic, mtu kweli kweli, captain John Raphael